Yeah, I'm D44 D41 Comfort 1 D in KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Liko naye Agostini tena ndani ya nyumba. So brother, labda kutuambia tu leo tuko hapa tunafanya nini na mbona tuko hapa siku ya leo?
Siku ya leo kwanza ni siku ya furaha kwangu. Na ahadi imetimia. So hapa tuko kwa Star Center kama nilivyoahidi kuwa kutakuwa na sherehe yetu ya MTAA Film Production. Leo ndio siku ya muungano wetu, ndio siku tuliungana na mpaka group ikawekwa. Kwa hiyo leo ndio siku ya sherehe yetu ya.
So unataka kuambia watu nini kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo kama mlivyoona watu wametusupport, watu wamekuja kwa wingi, hatukutegemea. Watu wengi, kampuni nyingi zimetusupport kama mlivyoona, watu wa Secret of Future, watu wa Story Matter, wote wametusupport, ni big shout out sana. So niko na furaha sana.
Labda tulitegemea ukilaunch kitu siku ya leo. So vipi? Hakukuwa launching kitu chochote maji?
Unajua kila kitu hakikosi kasoro. Ya, na changamoto hazikosaki. Tulikuwa tunafaa tu launch nani hiyo video yetu, na pia kuna baadhi ya wasanii hawajafika kwa sababu ya vitu fulani. Kulikuwa movie yetu inaitwa Ubaya, pia tulikuwa tangazo tutaiachia leo, lakini mambo baadhi watu tulikuwa tunamtegemea mambo ya misiba siba nini, so imetokea hivyo ikakuwa ngumu. Sasa tukasema tusisimamishe, acha kwanza sherehe ipite, watu watasoma mitandaoni. Yeah.
So labda audience pale ama fans wenu ambao wanakubali sana wangetaka kujua siku gani mta launch. Unataka kuwaambiaje kuhusu hilo?
Yeah, so kuambia kama wanatufuatilia watajua. Maana mpaka sasa hivi utasikia kuna msiba, bado hujajua mambo itakuwaje. So watajua tu mtandaoni, tutawashtua shtua mbona wanatufuatilia wataelewa. Tukiposti tu najua watawatch kitu chetu ya.
So unaweza kuambia audience pale kitu ambacho ni tofauti sana kuhusu MTAA Film Production, waambia nini ili pia labda unaweza kuwa mtu ako willing kujoin group, anaweza kuja kajoin pia.
Ya, kitu cha kwanza Wanamtaa Film Production hatufanyi kitu kwa sababu ya pesa. Tunafanya kitu kwa sababu kiko ndani ya moyo. So ukija kujiunga na Wanamtaa, jua kabisa naenda pale si kwa sababu ya maslahi yoyote. Hapana, naenda pale kwa sababu napenda sanaa, nataka niinuke na nifanyie kazi. Maana kuja Wanamtaa Film Production. Yeah.
So tofauti wako wewe kama director wa MTAA Film Production ni upi tofauti na wa director wengine wa kambi hapa?
Utofauti wangu kama vile vile nilivyoongea mara ya kwanza, huwa sijibrand sana ili kujifanya stars sijui nini. Mtu akija kuniomba kitu simple, unaenda unafanyaje, una perform. Sasa hii filamu ya Tuwajenge, kuna wasanii wangu wameenda kushoot hapo ndani. Yeah, so ni simple, alifika tu director wake alinifuata, oya ni hivi ni hivi, simple, chukua wasanii maana tunasapotiana. So ile ya kufanya fanya kujifanya hivi, hiyo sinaga. Yeah.
Unajua huko nje kuna talent nyingi hapo ziko huko kambi. So labda wewe kama director kuna zile talent ambazo unazitafuta ili kuja kuziinua kwenye group yako ama
Ya group langu mimi uwezo wa kuinua talent ambao mimi na uwezo nao ni uigizaji. Acting ya na jinsi ya kufunza, kudirect, kufunza, hiyo na uwezo kabisa. Lakini mambo mengine siko huko.
Sasa si wanatuambia kuwa kuna different type of directing. So kuna hizo direct ambazo ni za act directing na kuna direct za technical crews kama cameraman, camera operator kama hizo. So wewe director wa category gani kati ya hizo mbili?
Mimi kiufupi mambo ya technic director huko wa operate mambo ya director nini huko sipo. Sipo kwa sababu nilivyoingia kwa hii game ya kudirect, niliingia direct filamu. Tena ni operate ya wasanii tu, action nini vitu kama hizo. Na ku training wa wasanii. So vitu vingi kwa mambo ya makamera bado sijaelewa, lakini niko nasoma pole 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 pole. Na ni kama Salendo mwalimu wangu sasa ananifunza, Bembe Boy wananifunza. So pole pole no. Ipo siku mimi mtaona na kuoperate wote sasa kwa pamoja. Yeah. Ndio.
So wewe unauliza kwa upande wa directing ya acting eh? So kuna experience kama vile ya miaka mingapi ukiwa director kama wewe hizi group ndogo ndogo za wasanii wa kambi hapo kwa direct kama waigizaji vitu kama hizo?
Si leo hivi ni siku ya muungano wetu. Tumeweza mwaka huo mwaka mmoja, na mimi ndo kwa game ya director nimeweza mwaka mmoja yapo.
So labda tuseme kuna mwaka mmoja sasa.
Yeah, niko na 1 year ndani ya direct.
So unawaambia nini? Unawaambia nini madirector wengine wa kambi ambao wako hapa kambi labda unasema eti unajua wengine wanasema eti aka ni kadogo, hakuna kitu anajua. Unaweza watu zinakuanga hivyo, so udo ana experience yoyote. So unawaambiaje ili wa kuamini na kuingiza kwenye game ya madirector kwa kambi?
Unajua tena nilivyoongea mambo ya kuchocha chocha, kuongea ongea tu, oh, mimi naweza, wewe mimi naweza. Huko sivyo. Sasa kufanya tuko na media na filamu zote za MTAA Film Production ana direct ni mimi. So ni vizuri si kujaji kitu kwa kuona ni ukiona mtu anaongea unajaji, hapana. Ingia tu mtandaoni chunguza. Ukiona kitu kinafanya kama kiko sawa ni appreciate. Nipe si. Lakini kama unaona hamna kitu njoo nishauri. Nakosea wapi uninyooshe.
Kuponda.
Usiniponde. Njoo nishauri. Maana ukiniponda tena ni nani inashusha, lakini ukija kunishauri nakuwa sawa.
Wow.
Yeah.
So watu unawaambia nini pale, neno moja kuhusu siku ya leo unawaambia tu nini?
So siku ya leo ambaye hakufika atafurahia mitandaoni. So na ambao wamefika hapa bado wanaenjoy na sherehe bado haijaisha, bado sharp sana. Najua kama hakupata muda wa kufika hapa, mitandaoni watapata muda wa kuangalia.
Niko nani hapa hivi?
Doto Bongelo, wakipenda uniite Mama Angel ama MC Twins.
Nakubali sana. Leo tuko ndani ya MTAA Film Production. So unatuambia nini kuhusu siku ya leo?
Kwa siku ya leo tumeenjoy, tumefurahi, tunasupport watoto wetu, ni mzuri sana vile wametufanyia. Siku moja moja tukiwa tunaenjoy si mbaya.
Unataka kutuambia tofauti wa siku ya leo na siku zingine ambazo ushakuwa nyumbani tumetulia ni upi sana?
Siku ya leo ni mzuri, iko tofauti sana na nyumbani kwa sababu ukikaa nyumbani unaboeka, lakini ukiwa na stress, unajua hapa kategori imetutesa. Lakini ukiwa hauna stress, ukisikiza kamziki, ukiona mtu ambaye una miaka mingi hujaonana naye, umemwona kwenye sherehe, but una feel kuwa raha. Kwa hiyo kwa tofauti kubwa sana, kukaa nyumbani si poa.
Wow.
Utakana mtu siku moja moja unatoka out. Unajua leo ni weekend. Kwa hiyo hii out ya leo tumeenjoy walai.
Wow. Unataka kupea position gani kwa upande wa MTAA Film Production? Uko na cheo gani kwenye hii kundi?
Mimi kwanza ni msanii mwigizaji mkubwa sana. Alafu kwenye upande wa MTAA Film mimi ni mwigizaji pia, mimi ni kama supporter wao, tena mimi ni shangazi ya mtaa. Kwa hiyo kwenye ushauri, kwenye wakitaka kuwa na idea yoyote kuhusu filamu, so mimi nawasaidia kwa idea, sababu mimi ni msanii na mimi ni mwigizaji. Kwa hiyo mimi ni mshauri wao mkubwa, ni mwigizaji pia, ni msapota wao mkubwa pia. Mimi nakuaga makeup wao. Filamu nyingi wameigiza, mimi ni kama makeup wao. Pia na watoto wangu wengi pale wanaigiza mtaa. Kwa hiyo mimi ni mama support ambao nawasupport wakihitaji pesa, wakihitaji mawazo, wakihitaji chochote kile, mimi nasimama nao kama mama.
Nakubali sana. So, labda kuna swali moja kama ambaye mshauri kwa sehemu kubwa kwa upande wa MTAA Film Production. Ni tofauti upi ambao unauona kati ya director Augustine na madirector wengine wa kambi?
So hakuna utofauti, but kila mtu anasimama yeye kama yeye na kila mtu anasimamia kazi yake. Hakuna utofauti, watu wote wako sawa. Mi sioni utofauti wote, lakini kila mtu anajua anachokifanya na anajua mahali yake ya kukaa, lakini wote tu wako sawa.
Nakubali sana. Nakubali sana. Nakubali sana. Interview kwa nani hapa hivi?
Maslin.
Sasa utuambie utofauti wa leo na siku zingine ni upi?
Siku ya leo nimekutana na marafiki wengi, mabesti, hadi nimeona maluku mpya, hadi nimejuana na watu wengi, yani nimependa siku ya leo. In fact hadi nimejuana na watu wenye yani ningekaa kawaida singewajua.
So, kwenye MTAA Film Production wewe ni kama nani?
Kwenye MTAA Film
Ni actor ama tu ni rafiki wa kawaida? Ni rafiki kawaida?
sijui hapo nitasemaje.
Labda unataka kutuambia tu party ya leo ilikuwaje kwa upande wako wewe?
Party ya leo ilibamba nzuri kabisa, hadi nimeshangaa binadamu mko na perfect talent ya kushowcase about your talent, you see. Yani mnakaa mko sawa, mko sawa.
So, labda naweza kuambia swali moja, unaweza kuturetia kwa party ambayo umeshakuwa ndani, hii party unaweza kuweka namba ngapi kwa party ambayo umeshakuwa ndani?
Part gani?
Party zote ambazo usha participate wewe, hii party unaweza kuweka namba ngapi?
Number 1.
Inashinda zingine zote.
Kushinda na zingine zote.
So neno moja kwa audience pale ama fans ambao wanakukubali sana, unawaambiaje ambao hawakufika siku ya leo hapa? Unawaambiaje kuhusu hii party?
Walai ilikuwa fiti. Yani mngefika, walai mngeenjoy.
Nani hapa hivi?
Ni uko na Naila.
Leo uko hapa kama nani?
Mimi niko hapa kama actor kwa Umoja Film.
So labda unaweza kutuambia utofauti wa kundi yenu na kundi zingine ni upi?
Naweza sema ni same but Umoja iko ni filamu nyingine, alafu hii inaitwa MTAA Film.
So nikikuuliza utaje madirector watatu ambao unawakubali hapa kambi, unaweza kusema namba 1 ni gani, namba 2 ni gani, namba 3 ni nani?
Number one naweza sema anaitwa Raj, Mr. Raj, yani director wangu. Number two anaitwa Osman, ni director kundi ingine tu hapo hivi. Yeah.
Watatu hakuna.
Mimi sina watatu. Mimi nakubali hapo.
Uko na wawili peke yake.
Yeah.
So labda kusema challenge ambazo huwa unapitia sana wewe kama actor hapa kambi ni challenge gani?
Hmm?
Challenge ambayo huwa unapitia wewe kama actor hapa kambi ni challenge gani hiyo?
Ukikuwa location inabidi upite challenge mingi sana. Yeah.
For example, ya challenge hizo ni kama gani? Kama transport, chakula, vitu kama hizo maji.
Chakula haiwezi kuwa challenge, nyinyi wenyewe ndio mnajiwekea, but transport ni shida.
Kubwa sana. Vipi kuhusu acting, kwa challenge za acting nazo? Kwa zile scene ambazo unaweza kupewa act lakini ukasema ati hii siwezi ku act. Na wewe ni actor already washa cast hiyo mahali. So wewe kama hizo challenge huwa zikufikii sana.
Hiyo hakuna, hiyo ni kama unaangusha tu director wako. Juu kama unajua wewe ni actor, kila kitu unaweza.
Nakubali sana. Thank you for your time and I appreciate that. I'm D44 D41 Comfort 1 D BN KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Niko na nani hapa hivi?
Naitwa Mudi.
Na Mungu, nafikiri leo ni siku yenu, ni yes or no?
Yeah, leo ni siku yetu leo.
Leo utuambia nini siku ya leo? Wewe uliona changamoto ilikuwa wapi sana?
Leo tuseme, siwezi sema mingi, ila leo tulikuwa ni vibe nyingi yani.
Utakuwa changamoto yoyote?
Hakuna changamoto. Hakuna changamoto kwenye sherehe yetu leo, hakuna changamoto kabisa.
Labda unakwambia wale watu ambao kufika siku ya leo unawaambia nini ili wapee ile sema the next time kitu kama hiki kitokea wasikose kabisa.
Tuseme waliokuja leo kwanza nawashukuru kwa kuja. Tuseme kwamba tusapotana. Shukuru na pia endelee tu kunisupport.
Hilo tu. Labda mseme swali moja kwa upande wenu kama Mtaa Film Production. So unasemaje kwa hizi group ambazo ziko hapa kambi, kwa hiki na hiki ambacho mmeanza nyinyi, utofauti wenu na wao ni upi sana?
Nasema utofauti wao walianza mbele yetu. Huo tu ndio utofauti.
Lakini kuhusu progress yoyote, kuhusu maendeleo ya vile ambavyo mnaenda na kazi zenu, naona mko sawa kabisa.
Tupo sawa kabisa.
So kwa kundi yote hapa kanda ambao kusema walinganisha nao kikazi
Kundi labda umoja. Sio umoja. Tuwajenge labda.
peke yake. Wengine mnawamudu.
Tungine tunawamudu.
Mnawapiga chini.
Wengine tunapiga chini, labda tu tuwajenge.
So unawaambia nini madirector wa kundi zingine huko nje?
Madirector tuseme tu yani kazi iendelee, tusilale chini.
Yeah, bro ni aje?
Poa sana.
Niko nani hapa hivi?
Naitwa Plamedi, jina la usanii niite MC Mboneke.
Unawaambia audience pale nini kuhusu siku ya leo?
Eh?
Unawaambiaje fans ama audience nini kuhusu siku ya leo?
Kitu ambacho naweza kuwahimiza kuwa kwanza, kitu cha kwanza itakuwa shauri, usanii ni kitu cha maana, na pia ukiendekeza usanii labda unaweza kuja kuwa mtu mkubwa zaidi, na ningependa wenzangu nao pia wang'ang'ane na hiki kipaji cha usanii, na pia naona leo tumefurahi sana, ndio.
Thank you for your time and I appreciate that.
Sawa sana.
Yeah. Kwa nani hapa hivi?
Uko na plan.
So unaotuambia nini kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo for real mimi nimeenjoy na ni siku ambayo naona ni kama na ni historia kwangu kimaisha, ama itakuwa ni siku ambayo nitaikumbuka always in my life kuwa siku kaa leo iliwahi tokea kwenye dunia yangu ama kwenye maisha yangu, kwenye historia yangu ya maisha.
So unataka kuambia fans wenu ama audience nini kuhusu siku ya leo?
Okay, my fans na my audience, mimi nataka kuambia wa keep up watching, wa keep up like, wa keep up share, yani watu support juu the next I think tunakuja the next is more important.
Nakubali sana. Thank you for understanding. Na wa nini eh?
Best Male Artist of the Year 2025.
Nakubali sana. Leo tuko ndani ya Mtaa Film Production ambao na sijui ni party sijui ni nini. So unatuambia huko hapa kama nani?
Hey, hapa nilikuwa nimealikwa as a performer, nimealikwa as a performer.
So vibe ya leo unaisemaje?
Hey, vibe ya leo guys ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia kwa sababu Mtaa Film ni watu ambao bado ni ma upcoming, but wamefanya hii event imekuwa kubwa sana na nime appreciate sana na hey, hii event ilikuwa ni kubwa sana guys.
Wow, so neno moja kwa unawaambiaje?
Neno la kuwahimiza tu ni kwamba waendelee kufanya kazi. Sisi kama mashabiki wa movie, sisi tunawapenda, tutaendelea kuwasupport.
Wow. Bila kusahau fans wako pale unawaambiaje siku ya leo?
Ya siku ya leo kabisa wenyewe wanajua, kwa sababu unaponiona mimi kabisa ni burudani. Ya ukiniona mimi ni burudani, walipata burudani.
Nakubali sana.
Nadhani vitu vizuri kama hivi, yani mnaponiona sehemu kama hii na vitu vizuri kama hivi vya bei kama hivi, yani ni burudani tu bro.
Ni raha. Nakubali sana. Thank you for your time bro. I appreciate sana. Tena nakubali pia kwa support yako, kwa support kwa hivyo unasema ukichukua award so unakuwa invisible, uonekani tena, unakuwa uko busy na mambo, lakini naona wewe kwa at least una support mambo zote, so I appreciate that. Nakubali sana. Salike tena ndani ya nyumba. So bro, unataka kutuambia umekuja hapa kama nani?
Mimi Salke Mr. Money. Mimi kijana anapeleka Afrobeat ya Kakuma, ni mimi hapa.
Wewe represent Afrobeat hapa.
Yes, mimi ukiniona mimi unaona Afrobeat ya Kakuma.
Sasa unakuambia vibe ya leo ilikuwaje?
I vibe iko sawa, nashukuru mtafeli kwa hiki kikao cha leo kabisa.
Sasa unakutarajia party tatu ambazo umewahi participate ndani. Hii unataka kuiweka na unataka kuirate namba ngapi kwa hizo party tatu?
Hii inaweza weka namba 2, namba 2 kabisa.
Vibe yake ilikuwa kubwa sana.
Vibe iko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wow. Neno moja kwa audience pale ambao hawakufika siku ya leo, unataka kuambia nini kuhusu siku ya leo?
Wasikose kitu kingine kifanyika kama hiki, wasikose. Salike nipo kwa sababu yangu na wao wako kwa sababu yangu.
Nakubali sana.
Thank you for time and appreciate. Nani hapa hivi?
Naitwa Erite.
So Mr. Erite, unatuambia kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo kabisa inaendelea salama kabisa, iko vizuri.
Kama utuambia tofauti wa siku ya leo na siku zingine unasemaje?
So tofauti ya siku ya leo iko tofauti na siku nyingine. Maana leo kuna sherehe, watu wengi tunakutana, tunafurahi kwa pamoja. Ndio tofauti yake, kwa sababu siku nyingine kila mtu yuko kwa maisha yake tu anadili na ya kwake. Ila leo tunapatana, tunafurahia pamoja. Ni raha sana yani.
Wow, so vipi siku ya leo vibe ilikuwa ama ilikuwa?
Vibe ilikuwa kabisa. Vibe ilikuwa vizuri kabisa na nimefurahia pia.
Labda nikikuuliza wewe kwa party zote ambazo ume participate ndani, party ya leo unaweza kuweka namba ngapi?
Party ya leo? Sidhani kwa sababu nishashiriki kwa party kubwa sana. Nyingi tena sana hii. Unaona hii bado ngali ya wasanii tungali ndio chini na tunaanzisha sasa, ndo tunaanza. Ila na hatimaye tu huko mbeleni tukifanya ingine itakuwa sawa, hii itabamba kabisa.
Wow.
Nenda hesabu. Kwa sasa siwezi hesabu.
Wanakubali. Sasa unataka kuambia Mtaa Film Production nini kwa hiki ambacho wamefanya siku ya leo?
Kabisa napatia pongezi kabisa. Maana ni kitu jambo la muhimu sana wanafanya. Wanaita wasanii wenzao wanashiriki pamoja, ni jambo sana la muhimu. Maana wanasema kitu ukipata kitu kula na wenzako pamoja. Kama hujulikani ita wenzako ili ujulikane.
Wow.
Yani iko sawa kabisa kwa Mtaa Film leo.
Unawaambiaje pale audience na fans ambao wanawakubali Mtaa Film Production ambao hawakufika siku ya leo, unawaambiaje kuhusu siku ya leo?
Wenye kufika kuhusu siku ya leo. Yani nawapea sana pole sana kwa kukosa raha ya leo. Maana siku ya leo ilikuwa ni siku ya raha sana. Nawapea pole tu.
Wow. So thank you for the time and appreciate it. Nakubali sana.